Haleluya. Namshukuru Mungu sana ambaye amenifanya kuwepo kwenye mazingira haya yanayoonyesha ardhi na miti. Nilikuwa sijawahi kuyaona, mara yangu ya kwanza, lakini sio kwenu. Kila siku nakutana na watu wazuri kama ninyi, kwa najiona ni mwenyeji tu, wala sijioni kuwa ni mgeni. Najisikia vizuri tu, mimi sio mgeni. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, basi nakukaribisha ili tuwe wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa sababu sasa ni wakati wangu wa kunena hiki ambacho nataka nikinene. Hebu jisikie vizuri sasa kama mlaji ama mpokeaji, ili ubarikiwe. Yesu amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Tuzungumze wote tu. Mimi sio msemaji maalum sana, ni vizuri tukuzungumza wote. Yesu amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Kitu hiki ambacho nataka nikiseme hapa, lifahamu pendo la Mungu ili uishi kwa furaha. Sio kichwa cha somo, lakini ndicho nataka kusema. Lifahamu pendo la Mungu ili uishi kwa furaha. Iko hivyo. Lifahamu tu pendo la Mungu, lifahamu pendo la Mungu uishi kwa furaha. Kinachosababisha watu wakose furaha maishani katika ulimwengu huu ni kwa sababu hawajui pendo la Mungu wao. Ukilifahamu pendo utaishi kwa furaha, ya kwamba yeye aliyezifanya mbingu na nchi akakuumba na wewe anakupenda. Sasa hilo pendo lake ndio tunatakiwa kulifahamu. Lifahamu tu hilo pendo. Lifahamu ile pendo la Mungu kwako. Lifahamu pendo la Mungu kwako ili uwe na furaha. Ukilifahamu pendo la Mungu kwako, hutatishwa na chochote. Ni kama vile mtoto anavyofahamu pendo la baba yake kwake. Hata kama akiona treni, anakaa kwenye miguu ya baba yake, anajua hiyo imetoka, hiyo ni salama. Mtoto anapofahamu jinsi anavyopendwa na mama yake, mlezi wake, akiona jambo lolote, hata kama ni kubwa kushinda nyumba hii, anajua mama ni suluhisho la mambo yote. Sasa sisi tukilifahamu pendo la Mungu ni zaidi ya hawa wanaokimbilia wazazi wao. Mungu ni yote katika yote, wala hakuna lisilowezekana kwake. Mtoto anapokimbia gari ili isimzuru kwa miguu ya baba yake au mama yake, likienda hapo linawamaliza wote. Lakini Mungu anamalizwa na kitu gani? Mungu hamalizwi na kitu chochote. Kwa hiyo ukilifahamu pendo la Mungu alilo nalo kwako, alilo nalo kwako, sio lile litakalo kuja, alilo nalo tayari kwako, utaishi kwa furaha. Maana kuna pendo la Mungu tayari maishani mwa watu. Kinachotakiwa ni kulifahamu tu hilo pendo. Ukilifahamu pendo, utaishi kwa furaha, kwa ujasiri, pasina mashaka yoyote wala hofu yoyote. Ukilifahamu pendo. Lakini kama hujalifahamu, ila unalisemaga tu ama unalisikia likisemwa, bado haitasaidia. Lakini ni vizuri wewe mwenyewe ukilifahamu hilo pendo, utakuwa mwenye furaha, tena furaha timilifu kabisa, kwa sababu pendo la Mungu ni timilifu katika yote. Yaani halipungui kitu chochote wakati wowote. Pendo la Mungu ni yote katika yote, halipungui kitu chochote wakati wowote kwa mtu atakayelifahamu pendo lake. Mungu hapungui chochote, pendo lake halipungui chochote wakati wowote kwako. Ukifahamu kwamba pendo la Mungu liko ndani yako, pendo la Mungu liko ndani yako. Ukifahamu kabisa Si tu kwamba umesikia wanasema na umeamini, ama kwa sababu na wewe unasema hivyo, lakini ni vizuri kufahamu. Hello. Mwenyeji naanza kunena hivyo maneno sasa. Sio dakika 5. Nazungumza maneno ule ushibe, utoke ukiwa vizuri. Maneno ya Mungu ni uzima, si ndio? Pendo lake kwetu Mungu ni uzima. Mungu amelidhihirisha pendo lake kwetu ili tuwe na uzima, sio kidogo, sio kwa tafasiri ndogo tu hivyo ya namna ya kibinadamu. Amelidhihirisha pendo lake sisi tuwe na uzima kweli kweli. Hatufi, haiwezi katokea tukafa. Mwenye hofu, mwenye mashaka hakukamilishwa katika pendo la Mungu. Ukilifahamu pendo la Mungu ndani yako linaitupa nje hofu. Ukilifahamu pendo, yani lile pendo linaondoa hofu, linaondoa mashaka. Kwa sababu hofu ikiwepo hakuna imani, mashaka yakiwepo hakuna imani. Kwa unapokuwa unaogopa, maana yake wewe si mwenye imani katika pendo la Mungu. Na hilo pendo la Mungu ni nini? Pendo la Mungu ni Kristo Yesu. Pendo la Mungu ni Kristo Yesu. Huyu ndiye pendo la Mungu. Maneno ya Mungu yanasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo huyo aliyetolewa na Mungu ni pendo, yani Yesu Kristo, kulidhihirisha pendo lake kwangu, kwako. Pendo la Mungu limedhihirishwa kwako kwa njia ya Kristo Yesu. Na unalipokea hilo pendo ndani yako kwa njia moja tu, kwa njia ya imani. Kwa njia gani? Kwa njia ya imani. Hata kama macho yako hayaoni kwamba hilo pendo limo ndani yako, unatakiwa uamini hivyo, maana Mungu sio muongo. Amwaminie huyo pendo la Mungu anao uzima. Anao uzima. Na kama wewe unao uzima wa Yesu ndani yako ambaye ni pendo la Mungu, wewe ni uzima. Tayari wewe una uzima ndani yako. Hata kama kuna hali ya aina gani inayokushuhudia, inayowakilishwa na mazingira, inaonyesha hatari fulani, amini neno moja tu na uelewe neno moja: pendo la Mungu linakaa ndani yako, na pendo halishindwi. Pendo la Mungu ambao ni Yesu Kristo halishindwi. Yesu hajawahi kushindwa kitu chochote wakati wowote, na haitatokea akashindwa. Pendo la Mungu halishindwi. Na kama pendo la Mungu liko ndani yako, wewe haitatokea ukashindwa, wala huwezi ukakimbizwa wala kuogopa, kwa sababu pendo la Mungu ukilifahamu lilomo ndani yako linashinda yote, na pendo halishindwi. Hello. Ni kwa njia ya imani. Unapokuwa umeamini hivyo ya kwamba mimi nimependwa, na ili kuonyesha kwamba mimi nimependwa na Mungu, Mungu amelidhihirisha, ameleta pendo lake. Anayeliamini hilo pendo anao huo uzima. Na pendo mwenyewe amehubiri, amesema, aniaminie mimi anao huo uzima, ajapokufa atakuwa anaishi. Hebu ona ng'ambo ya pili, ajapokufa atakuwa anafanya nini? Kwa maana yake hakuna kufa. Kwa hiyo pendo linaweza yote na linashinda yote. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 5. Ni vizuri tukasoma maandiko hapo. Ninapozungumza habari za pendo la Mungu jinsi lilivyo na nguvu na halishindwi. Pendo la Mungu halishindwi wakati wowote.
Na kama limo ndani yako hilo pendo, yaani Kristo Yesu, haitatokea ukashindwa. Lifahamu tu pendo. Usipolifahamu utakimbia kivuli chako mwenyewe. Maana kwenye ulimwengu kumejaa vitisho na mashaka ya kila aina. Watu wanatembea hawajiamini kwa sababu hawalifahamu pendo la Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 5 inasemaje? Mtu mmoja anaweza akasoma hapo kwa sauti.
Nitasoma
Naam.
waraka wa kwanza Petro 1:5 nasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Ndio.
kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Haleluya. Wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho ulishakwisha kufunuliwa. Halo. Tuna wokovu tayari. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, ili mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa. Wokovu ulishafunuliwa ama hujafunuliwa? Ulishafunuliwa. Ni juu yako kuimba tu, niimbe nimepona, niimbe nimepona, niimbe nimepona. Wewe ni mzima wakati wote. Pendo la Mungu lilishafunuliwa ndani yako, ni wewe tu fahamu. Na hivi ninavyokueleza unatakiwa kufahamu sasa kwamba iko hivyo. Ukifahamu hivyo na uamini kuwa iko hivyo, ili unapokuwa unatembea mitaani mjini wakati wote ujue pendo la Mungu limo ndani yangu. Usiwe mwenye mashaka tena yoyote yale. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa kwanza.
Kadhalika
Naam.
ninyi wake.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza.
Wa kwanza wa Yohana. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye.
Ndio. Ndio. Tazameni, angalieni, ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Tunatakiwa kufahamu hili pendo, ya kwamba pendo hili ambalo tumepewa ni la kutufanya sisi tuwe wana. Halo, hebu tutazame sifa ya mwana wa Mungu. Kama sisi tumepata sifa ya kuwa wana, mimi nimepata sifa ya kuwa mwana. Tutazame sifa ya mwana wa Mungu, naye si mwingine ni Yesu, si ndio? Huyo ndiye kielelezo cha kuwa mwana wa Mungu. Na kwa kuwa alijijua hivyo kuwa yeye ni mwana wa Mungu, hakuwahi kuishi kinyonge. Aliitumia mamlaka aliyokuwa nayo kwa nafasi ya uwana. Halo, wenye shida walipomwendea jasho halikumtoka, kwa sababu aliifahamu nafasi ya uwana, kwamba ni yeye ni nani kwa Mungu. Walipomwambia, Bwana, ukitaka waweza kututakasa, ama Bwana ukitaka waweza kunitakasa, akaenda kufunga kwanza, akafanya maombi ya kujitakasa, akatafakari sana, akasema hivi, nataka takasika. Hiyo ndiyo nafasi ya uwana. Na Biblia zetu hizi tunazotembea nazo Zinazungumza habari ya nafasi ya uwana katika maisha yetu. Tunachotakiwa sisi ni kuamini hizo habari kwamba ndivyo ilivyo. Na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika. Ni vizuri sana kufahamu hivyo. Yaani maana yake nafasi ulio nayo wewe katika pendo la Mungu ni ile ile aliyokuwa nayo Yesu. Unaweza kukubali hiyo? Mimi nataka ukubali hiyo. Ndivyo ilivyo. Ukikataa kuelewa hivyo, basi hujaamini Mungu bado. Kwa sababu wote waliompokea kwa maana ya kumwamini, aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Halo? Kwa ndivyo ilivyo, kwamba wewe ni mwana wa Mungu kama alivyo mwana wa Mungu Yesu. Ni vizuri basi nikikutaarifu hivi, wewe ni ndugu yake na Yesu. Unaonaje pia nikikwambia kwamba wewe ni rafiki yake na Yesu? Lakini unaonaje pia nikikwambia hivi, wewe ni mpenzi wake na Yesu? Yesu anakupenda kwa kiwango cha aina gani? Amekupendaje? Unajua Yesu amekupenda kwa upendo wa kujitoa. Wa kufanya nini? Ili akupe wewe nafasi duniani ya kuwa mwana. Halo. Alijitoaje? Aliacha enzi, mamlaka na utukufu. Akaja akatoa namna ulio nayo wewe. Halo. Akawa na mwili kama wa kwako. Akaona njaa kama wewe, akahitaji kula hivyo. Na akafanya shughuli zote za kidunia zinazoleta maendeleo ambazo zinatakiwa tuzifanye, akafanya. Unajua kazi aliyokuwa anafanya Yesu? Alikuwa nani? Fundi eh? Alilanda mbao namna hiyo. Kama ni kuuza meza hivi, alikuwa fundi wa kuunganisha namna hiyo. Sio hivyo tu, alitengeneza mpaka majeneza. Kwa hiyo alikuwa binadamu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo wateja wakija, ana uwezo wa kuahirisha ule msiba, lakini je, sasa nikiahirisha, kwa hiyo tunauza lini? Kwa hiyo nakueleza hili uone Yesu ni ndugu yako kabisa, yuko kama wewe. Wewe usimuone Yesu kama ni mtu fulani maarufu sana, ukimuona ukikutana naye unatetemeka. Hapana, ni ndugu tu wa kawaida sana. Wewe ukimuona mkaribishe kwako, mpe maji ya kunywa. Anahitaji kunywa hayo maji unayokunywaga wewe. Si anakaa ndani yako lakini. Sasa kwa Yesu alichukua nafasi hii ya kwetu kabisa ili kuonyesha ulimwengu unaweza ukaishi hivi kwa ushindi tu, kwa nafasi ya uwana, kwa imani. Kwa akafanya biashara za kawaida sana, tena za viwango vya chini sana. Kwa alienda akalanda mbao kule kwa msumeno namna hiyo, wala sio kwa mashine za kisasa hivyo. Ilikuwa teknolojia ilikuwa haipo hiyo. Kwa jasho lilimtoka namna hiyo, nalanda mbao. Anauza vitu hapo, anauza mbao hizo na anatamani wateja waje. Halo. Hebu mfahamu Yesu ili uichukue nafasi yake duniani. Uishi vizuri kabisa bila shida yoyote. Ukifahamu nafasi ya Yesu aliyokuwa nayo kwamba ni nafasi yako sasa. Maana Yesu anasema utukufu ule ule. Sasa anasema sasa Baba naja kwako. Naja kwako. Kwenye nafasi yangu ile ambayo nilikuwa nayo. Lakini anasema utukufu ule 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 niliokuwa nao, ambao nimekuwa nao duniani, nawapa wao. Kwa maana hii nafasi niliyokuwa nayo duniani nawapa hawa wanaoniamini. Vipi mpaka hapo? Halo. Yesu ni binadamu wa kawaida. Amekuja aonyeshe ubinadamu, awape wanadamu nafasi ya uwana duniani. Halo. Halo. Wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Lakini hebu nijifunze kitu kimoja hapa kidogo. Hivi mtoto wa nyoka yeye anakuwaga ni samaki mdogo hivi? Anakuwaga kenge yeye, mtoto wa nyoka. Mtoto wa nyoka ni nini?
Mtoto wa nyoka ni nini? Ni nyoka. Na mtoto wa mbuzi? Mtoto wa ng'ombe je? Naye ni ng'ombe, si ndio? Na mtoto wa Mungu? Alo, mbona umejibu vizuri mna hiyo? Mtoto wa Mungu? Hivi ni kweli? Unataka kuniambia wewe hapo ulipo ni Mungu? Yo. Hii nafasi unaipokea kabisa kwa ujasiri kwamba wewe ni Mungu duniani? Unaipokea hii nafasi kwa ujasiri? Kama Yesu ni mwana wa Mungu, ametupa nafasi ya kuwa wana, si ndio? Hebu nirudie kusema. Mtoto wa mbuzi, mtoto wa ng'ombe, na mtoto wa nyoka je? Na mtoto wa Mungu? Kwa ujasiri wote, si useme kwa sauti. Hivi mtoto wa Mungu ni Mungu kweli? Hebu niulize tena, mtoto wa Mungu. Oh, dada umenyamaza hapo. Leta swali hapo, kwa haitawezekana kuwa mtoto wa Mungu. Hivi ni kweli? Lakini nataka kuonyesha hii kwamba ndivyo ilivyo na unatakiwa kuamini hivyo ama kuelewa hivyo kabisa. Unajua maneno ya Mungu ni uzima. Maneno ya Mungu ni nini? Na maneno ya Mungu ni kweli. Maneno ya Mungu ni nini? Je, nje ya maneno ya Mungu kama mtu mwingine akiongea, kwa mfano Adam na Hawa walikuwa bustanini pale, Mungu alizungumza maneno yake yakawa ni kweli, si ndio? Shetani alipokuja akasema maneno yake walipoyakubali yakawa uzima, yalikuwa kweli. Ukielewa maneno ya Mungu kuwa yako hivi na mtu mwingine akaja akakwambia tofauti, basi utakuwa unajichanganya hapo. Kwenye maneno ya Mungu kuna uzima. Kuna nini? Na kuna ukweli. Kuna nini? Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6 inasema hivyo kwamba mimi ndimi njia, halafu ni kweli, halafu nje ya Yesu kuna njia, kuna kweli, kuna uzima. Sasa usipolifahamu pendo la Mungu kwa maneno yake haya, utaonewa. Na usipokaa katika ukweli huu, basi maana yake uko nje ya uzima, uko nje ya njia, na uko nje ya kweli, na uko nje ya uzima. Lakini ukiamini maneno haya, ukiamini maneno haya, iko hivyo kama maneno ya Mungu yanavyosema. Yaani iko hivyo kwako kama Mungu anavyosema. Mungu ni mwongo? Mwongo ni nani? Ni Ibilisi. Yeye ni muongo tangu mwanzo. Yaani tangu kuumbwa kwake, alipokuwa anaumbwa pale, yeye aliumbwa akiwa muongo. Akiwa nani? Yaani shetani ni muongo. Halafu ndiye mzazi wa uongo. Yaani ndio anayeendeleza uongo duniani pia. Kwa kama unaelewa ya kwamba mtoto wa Mungu ni Mungu, utusaidiane maandiko kidogo. Ni Zaburi, tusome Zaburi angalau kidogo hapo, Zaburi 82, ili ujue hiyo kwamba ni kweli. Tunalipata pendo la Mungu kwa njia ya imani na tunakuwa wakamilifu ndani yetu. Ukitokea ukamilifu ndani ya nafsi yako, kila kitu kinakaa vizuri.
Zaburi 82 ngapi?
Mstari wa 6.
Nitasoma Zaburi ya 82 mstari wa 6.
Naam.
Anasema, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Ndio. Mstari umeisha. Inatosha. Mimi nimesema, mimi nimesema ndinyi miungu. Sasa hebu tuache kwa wingi. Inasema hivi, mimi nimesema ndiwe Mungu. Unaweza kukubali hiyo? Mungu amesema mimi ni nani? Ni Mungu. Ni elimu ngumu hiyo. Shetani alichokifanya katika maisha ya watu ni kuwatoa katika nafasi zao zilizowahusu tangu milele, tangu milele iliyopita na milele ijayo, kwa kuwarubuni tu ndani ya fikra.
Alipoharibu fikra zao akaingiza udanganyifu. Kilichotokea watu ni kujiona watumwa na hawastahili, ni wanyonge. Na kwa kuwa ni wanyonge, shetani akawashughulikia wamalize kabisa kwa kuwaua milele. Lakini kwa pendo lake Mungu hakuacha shetani aendelee kuwaua watu wake. Amelidhihirisha pendo lake kwetu sisi tunaoamini, turudi kwenye nafasi zetu tulizokuwa nazo hapo kwanza. Halo, sisi ni Mungu na ni wana wa Mungu. Halo, iko hivyo kwa sababu Mungu ndivyo anavyosema. Hata kama mazingira ya namna ya jinsi ya kibinadamu yanayokuzunguka ama kukushuhudia kwa udhaifu wa mwili, ukuonyesha kwamba wewe huwezi ukawa Mungu na ukiwa na hali hiyo. Hebu ngoja nikwambie kitu kidogo. Mtu si mwili. Yaani wewe sio mwili. Hiki ni kichwa chako, kifua chako, miguu yako. Lakini wewe sio kichwa wala sio kifua. Hivyo ni viungo vyako. Ni vizuri ukijifahamu wewe ni wa namna gani. Mtu mmoja aliyefahamu alisema hivi: nimeumbwa kwa namna ya ajabu, halafu ni ya kutisha. Kwa kuwa alifahamu hivyo kwamba yeye ameumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha, alipoona simba hakukimbia. Halo. Alipoona chui hakukimbia. Alipoona dubu hakukimbia. Alijijua ya kwamba yeye ameumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Mungu ametuumba sisi kuwa watawala, ni wafalme katika ulimwengu na si watumwa. Lakini kwa kukosa tu kufahamu kweli inayotuhusu, kwa udanganyifu wa Ibilisi ndani ya fikra za watu, wakajiona hawastahili, ni wanyonge, ni wadogo. Hauko hivyo wewe. Kinyonge ni mwili wako tu, lakini sio wewe. Kinachozeeka ni mwili wako tu, lakini sio wewe. Wewe ni wa milele. Mwili wako ni sawa na vazi tu, siku moja utabadilishiwa. Halo. Unatakiwa ufahamu pendo la Mungu ndani yako, ya kwamba wewe ni wa milele kama alivyo Mungu wa milele, na wewe ni wa milele. Usijitofasiri nje ya mwili. Jitambue wewe, thamani yako, jinsi ulivyo. Wewe ni wa milele, sio wa kufa. Hata kama mwili unachakaa, ni mwili, lakini sio wewe. Ukilifahamu pendo la Mungu ndani yako jinsi lilivyo, imenenwa hivi: tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Alilotupa nani? Baba. Yaani Mungu ni baba yetu. Ni pendo la namna, linafananishwaje? Kwamba tulikuwa tumeenda mbali na pendo la Mungu na tukafanyika watumwa fulani. Lakini pendo hili limekuja kuturudisha kwenye nafasi yetu kwa pendo. Ni pendo la ajabu sana, ni pendo la namna ambayo hailinganishwi, haifananishwi na kitu chochote. Hili ni pendo ambalo limekuja ili sisi tuitwe wana wa baba yetu, yaani Mungu. Yesu alitolea mfano mmoja akasema, baba mmoja alikuwa na watoto wawili. Yule mdogo akaomba sehemu ya urithi wake, yaani mali inayomwangukia kutoka kwa baba yake. Na kwa kuwa ni halali kupewa, si wana ni warithi, Baba hakuwa na hiana, alimpa. Yesu anazungumza maneno haya kwa mfano. Huyu kijana akachukua mali yake akaenda nchi ya mbali ama nchi za mbali, akatapanya mali yake yote kwa anasa, zikaisha. Na zilipoisha hana mali tena. Nafasi ya iliyomvizia na ikampata ni ya kuwa mtumwa, mfanyakazi. Jamaa mmoja alipatikana akamwajiri, akampa kazi ya kulisha nguruwe. Sio kazi nyepesi hiyo. Na kwa ugumu wa kazi na kwa sababu yeye ni mtumwa, hata chakula akawa hapati kama impasavyo. Akatamani kujishibisha kwa makombo yanayoliwa na nguruwe. Wangapi mnafahamu nguruwe? Unafahamu chakula cha nguruwe? Wanachukuaga makombo yanayobaki huko huko mahotelini, huko kwenye magenge, maganda ya ndizi na ya machungwa humo humo, mifupa na nyama mbaya mbaya humo humo, mifupa ya samaki humo, mchanganyiko humo, ukoko wa wali humo humo, vipolo vya ugali vyote vinawekwa humo humo, maji machafu yote yanawekwa humo humo kwenye lindoo kubwa. Maji machafu yawe ya sabuni, watu wamenawa, nawekwa huko huko, yanasombelewa huko. Ukiwaona wale wanaochukua chakula cha nguruwe wanabeba kwa basikeli ama kwa pikipiki, wengine wanabeba kichwani. Ukikutana naye unampishia mbali, ananuka. Ni vizuri tu apite na pikipiki, maana atapita kwa haraka pa, hata kama ni harufu itakupiga tu kwa muda kidogo ta. Ni chakula kinachotisha alo. Ni chakula, lakini kwa tafasiri ya akili nzuri ni uchafu. Lakini ni chakula cha jamaa fulani. Nguruwe wanapelekewa chakula cha aina hiyo. Jaribu kufikiri, kutumia akili yako uangalie chakula kama hicho. Nguruwe wanakula humo, wanaingiza midomo yao. Na huyu jamaa huyu aliyetoka kwa baba yake anatamani hicho chakula hicho, ajishibishe hayo. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ya hatari, ni hali ngumu. Ni hali ya aina gani hiyo? Ngumu. Kwa hiyo ukiuangalia ule mfano, mwana mdogo huyu aliyetoka kwa baba yake sio mwingine, ni wewe, yaani mimi. Na mwana mkubwa aliyebaki kwa baba yake ni Yesu. Sisi ndio tuliotoka kwa baba yetu, kwa maana ya mtu mmoja tu, Adamu. Tukatapanya heshima zote tulizokuwa nazo, tukaishiwa. Sasa watu wanatamani kujishibisha kwa vitu ambavyo hata havistahili. Lakini kuna neno zuri pale, huyu alipokuwa anataabika hivyo, Biblia inasema alipokuwa akiwaza, akitafakari hiyo shida ya mateso hayo na mazingira hayo ya kutokuwa na kitu chochote, halafu tena sio mwana, uko mbali na kwenu, wewe ni mtumwa, unatumikishwa tu. Biblia inasema akazingatia moyoni mwake akasema, nitarudi nyumbani kwa baba yangu nikamwambie nimekosea mbele zako na mbele za Mungu, ninaomba unisamehe, na ukisha nisamehe usinipe nafasi ya kuwa mwana, usinipe nafasi ya kufanya nini, bali mimi unifanye kuwa mmoja wa wafanyakazi wako. Hello. Unajua, dhamiri inapokuwa inamshtaki mtu ndani yake kuwa hastahili, hupoteza sifa ya kuwa mwana. Kwa mazingira yaliyomshuhudia ni kwamba yeye ndiye aliyekosea, yeye ndiye aliyedai kukaa mbali na baba yake, sasa yamemshinda. Kwa hiyo anatembea akirudi amejaa huzuni na mashaka, anaenda kuomba msamaha, na si kwamba arudishwe kwenye nafasi ya wana, bali apewe nafasi ya kuwa mtumwa tu, ili angalau ashibe tu chakula. Maneno haya yananifurahisha sana. Alipokuwa anarudi kwa mbali, Baba yake alimuona huyu mtoto ambaye amejaa huzuni na mashaka, dhiki zimempiga, shida imemtesa. Sasa anarudi kwa huzuni, akijiona hastahili kabisa kuitwa mwana. Alishapoteza sifa ya kuwa mwana. Akili zake zimejaa uchafu wa chakula cha nguruwe, na yeye anajihesabu kama nguruwe tu. Si alikula pamoja na wale nguruwe? Kwa hiyo anasema nisamehewe tu nikae hapo nyumbani kwa baba, lakini nisiwe mwana. Nifutwe kwa nafasi hiyo, lakini niwepo tu hapa. Shida yangu ni kuwa napewa tu chakula, lakini sina sifa ya kuwa mwana. Mimi nibaki mtumwa. Kwa hiyo amejaa huzuni na amejishusha kwa kuipoteza nafasi yake ndani ya moyo wake, na iko hivyo kwenye fikira zake. Huu ni mfano mzuri sana. Baba akamuona mtoto wake kwa mbali. Yule baba hakukunja uso kuchukia kwamba huyu naye nani mchafu yule, kwa sababu hata nguo sasa, kwa mfano, maana yake zimekuwa ni chakavu, ni mchafu, zilishachanika na zinanuka. Lakini Biblia inasema baba alipomuona alipiga mbio, halo, akamlaki. Huyu mwenye huzuni na simanzi akaona baba yake anakimbia kwenda kwake. Kwa namna ya tafasiri za kawaida, kwa jinsi ya kibinadamu, najua alishangaa kuna nini, kwa sababu sistahili. Baba anaenda wapi? Kama anakuja kwangu kufanya nini? Alichokuwa anajua yeye, lazima atasubiriwa na baba yake mpaka atakapofika, apige magoti, aanguke kifudifudi, asujudie, aseme baba, mimi sistahili, nimekosa mbele zako, ni mchafu mimi, ni mjinga mimi, sistahili kuwa mwanao tena. Amejaza hayo. Baba yake anaona tofauti, anapiga mbio, anamlaki. Na alipofika kwake, Biblia inasema akamwangukia shingoni. Hakuna cha kusikia harufu mbaya wala mavazi machafu, akambusu sana. Halo, najua fikira zako zinacheza hapo kwamba hivi huyo ni nani kwetu? Huyo ni Mungu kwetu. Wakati anabusubusiwa namna hiyo, bado hajaelewa, labda baada ya kumaliza kubusubusiwa namna hiyo viboko nitachalazwa kwanza. Haelewi bado. Na kwa kuwa haelewi, akaanza kueleza yale yale ambayo yamejaza moyo wake toka utumwani. Baba, sistahili baba kuitwa mwanao, mimi sistahili. Naomba tu unifanye kuwa kama mmoja wa watumishi wako. Pale tukula chakula, mwambia wewe tulia, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Anashangaa sauti namuita kuwa ni mwanawe, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Na alipofikishwa nyumbani, baba akaagiza wafanyakazi wake, watumwa wake, leteni vazi lililo zuri. Unasikia hiyo? Mlete na pete nzuri, mlete na taji, mvalishe mwanangu, maana huyu alikuwa amekufa, alikuwa amepotea. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza ni nukuu tu usema, Mtume Paulo anasema, rafiki yangu huyu anasema hivi, nanyi mlikuwa wafu, mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Lakini unaposoma hapo mpaka kufika mstari wa sita, mstari wa sita inasema hivi, nanyi mlifufuliwa pamoja na Kristo, mkaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Watu hao ni wakina nani? Ni mimi na wewe. Sasa sikia. Huyu najua kwa namna ya kibinadamu alibaki anashangaa sana. Lakini ni nani ambaye anafanyiwa hivyo na Mungu? Watu wanaofanyiwa hivyo na waliokwisha kufanyiwa hivyo na Mungu ni mimi na wewe. Halo, huna mavazi machafu tena.
Lifahamu pendo la baba yako ndani yako. Wewe sio mchafu tena, wewe ni safi. Umepewa kuvikwa kitani nzuri safi ng'alayo ya matendo ya haki ya Yesu. Halo, halo. Kwa nje, unajua Mungu hashughuliki na mwili wako. Yaani kwa nje wewe usiangalie hivyo, ndani yako iko hivyo. Umepokea uwezo wa kufanyika mtoto wa nani? Wa Mungu. Halo. Ndani yako wewe umevikwa kitani nzuri, vazi safi linalong'aa, linalowakilisha matendo ya haki ya Yesu. Haki ya nani? Haki ya nani? Ndani yako wewe ni mwenye haki. Kama ukifahamu hivyo, kuna kitu kitatokea maishani mwako. Yaani maana yake utaanza kuona vingine na kutenda tofauti. Kama hujaona hivyo, kitakachotokea maishani mwako, wewe kila siku kutubu tu, Baba nisamehe, nasikitika sana. Mpaka lini? Unajua kinachowafanya watu watubu kila siku ni kwa sababu hawalifahamu pendo la Mungu ndani yao.